Eldoret. Mash, naona kuna shughuli nyingi tu nyuma yako. Taarifa za awali ilikuwa ni kwamba kuna mgomo wa wahadhiri. Nini kinaendelea kwa sasa? Wanagoma kwa sababu gani?
Asante sana Salim. Hapa katika chuo kikuu cha Moi niko mbele ya afisi ya naibu chansela, na hivi sasa wahadhiri kutoka katika tawi la mjini Eldoret na tawi kuu sasa wamekusanyika hapa, na kwa kweli ni malalamishi tu ambayo wamekuwa wakifanya maandamano kwa muda sasa. Labda niweze kuzungumza na baadhi ya viongozi wao waweze kutuelezea haswa ni nini kinachoibuka. Asante sana, labda tuanze kwa majina yako, na ningependa kukuuliza ni nini haswa sababu kuu, ni malalamishi yepi ambayo nyinyi mko naye mbele ya chuo hiki?
Asante sana. Kwa jina mimi naitwa Busolo Egesa. Mimi ni Secretary General wa UASU, chama cha wakufunzi wa Moi University. Na leo tumekusanyika hapa mbele kwa sababu tumejaribu kwa muda wa karibu miezi 8 mwaka huu kujaribu kuongea na Vice Chancellor na administration yake kuhusu matatizo yenye tuko nayo hapa Moi University kama wahadhiri wa Moi University. Lakini kwa huu muda wote hatujapata kufanya kutatua yale maneno yenye tumepeana yote kwa Vice Chancellor na group yake.
Labda kukata tu kidogo nikuulize ni malalamishi yapi haya?
Kwanza kabisa kuna malipo yenye tunaita National CBA. National CBA ni kitu yenye iliongelewa mpaka saa hizi, na tunajua kwamba serikali imetuma pesa ili mwajiri wetu aweze kutulipa hiyo pesa, lakini Moi University Vice Chancellor na administration yao wamekataa kutulipa hiyo pesa mpaka saa hizi.
Labda kwa kina tu ningependa kukuuliza, si mara ya kwanza, tunaelewa kwamba miezi miwili sasa mmekuwa hapa hapa kwa uwanja huu mkilalamikia. Mnadhani wakati huu mnaweza fua dafu?
Wakati huu lazima tufaulu. Wakati huu lazima tufaulu kwa sababu tumejaribu njia zote na tunajua kwamba huko mbele kuna wenye pia wanaangalia maslahi ya Moi University. Kuna Ministry of Education, kuna council inasimamia Moi University, na hii council na Ministry of Education pia wajue kwamba Moi University kufikia saa hizi uongozi wa Moi University hauwezi kuendelesha hii university. Kwa hivyo lazima watusikize.
So labda nizungumze na huyu wa pili.
I'll talk on this.
Karibu sana. Karibu sana. Labda tuanze kwa majina yako. Ningependa kuuliza ripoti ya mkuu wa kifedha inaeleza ya kwamba chuo hiki hakiko katika tuseme aje stable ikikuja kwa shughuli ya kifedha. Labda unadhani huu ni wakati mzuri wa kufanya mgomo?
Kwanza kabisa mi naitwa Jeremiah Silva Ojuki Nyebuta, Organizing Secretary of UASU Moi University Chapter. As you observe rightly, Moi University is in financial problems, and those problems are the reason we are here to protest. We are calling upon the government to intervene. There's financial misappropriation in this institution, and that is the reason we have all these problems. For example, all universities except Moi and about three others have not implemented the national CBA of 2017-2021, when in July the government sent enhanced capitation that was meant to enhance salaries to the new level where the CBA had put the salaries. That's just one of the problems. Isitoshe, we have other serious problems of governance in Moi University. Moi University lacks money because money is being spent on unnecessary expenditures. For example, management of Moi University holds frequent meetings, if not at the coastal cities of Kenya, then they are at the lakeside city of Kisumu every month. And they have meetings that have never at any one time brought forth any solution. So we are saying that that report that Moi University is in financial problems is accurate, and that's the reason government should intervene in this particular matter. Straight away, we call upon the Ministry of Education to handle this particular matter as soon as possible. We need a new management team.
We have so many important decision-making positions which are being held in acting capacity. People who cannot make decisions, they must be replaced immediately. These include, in fact, in finance, all deans. In finance, perhaps we can say accurately that only the cleaner is permanent and pensionable. All the others are acting. A very bad state of affairs which must be addressed. Thank you very much.
Asante sana. Asante sana Salim. Labda kwa kina tu, hayo ni baadhi ya malalamishi kutoka kwa wahadhiri na wasimamizi wa wahadhiri hawa na wafanyikazi wengine, lakini kwa sasa tutaweza kuwaletea habari hizi kwa taarifa zetu za baadaye. Kwako Salim.
Naam, asante sana John Macharia, tumekuzoea kuita Mash hapo, kijana mdogo ambaye anajitahidi sana katika kujaribu kukusanya habari na kuhakikisha kwamba mtazamaji unaweza kupata habari zinapochipuka, akisaidiana na wenzake akina Gabriel Kudaka na akina Lois Wangoi katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu.